Leo hii akina mama wa Kiislamu, achilia mbali wasiokuwa Waislamu, akina mama wa Kiislamu, hata yule ambaye havai hijabu kabisa, kuna mazingira akifika yeye mwenyewe atavaa hijabu bila kuambiwa na mtu. Mazingira yanamlazimisha kuvaa hijabu, lakini akirudi nyumbani anaacha tena hijabu. Na wako watu waheshimiwa tumewaona wamefika baadhi ya maeneo hawakukubali kukaa hivi, wamevaa hijabu, na kwa mujibu wa shughuli zinazowapeleka, hata asingevaa hijabu watu wasingemshangaa. Lakini yeye mwenyewe mazingira yalimwambia, kwa mazingira haya siwezi kukaa bila hijabu. Sasa sio mazingira yetu, na tunaona kuna watoto wa kike majumbani mwao wanalazimishwa kuvaa hijabu, wanavaa hijabu, lakini wakitoka hijabu wanazingiza kwenye mabegi, kwa sababu mazingira yanawaambia usivae hijabu. Mabinti ambao wanavaa hijabu mashuleni, wazazi wao wanahangaika. Watu wamefanya maandamano Tanzania hii, watu wamepigwa, watu wamefungwa kwa ajili tu watoto wa kike wa Kiislamu waruhusiwe kuvaa hijabu mashuleni, na wazazi wanazishona hijabu. Lakini ukipita humo mabarabarani utashangaa binti wa Kiislamu hijabu ameishika mkononi, amebaki na kile kitambaa cha hapa kichwani, shingo iko wazi, anatembea. Akishafika karibu na nyumbani kwao ndo anaivaa. Anajua kuna mama, kuna baba. Sasa huyu ni yule ambaye nafsi yake haikuzoeshwa mapema swala la hijabu. Kwa hiyo nafsi yake haimwambii vaa hijabu. Kwa hiyo anachochunga, anachunga baba yake, anachunga mama yake. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa mapema kabisa hijabu izoeshwe kwa watoto wetu ili waizoee, waipende. Leo hii kuna watoto ye swala la kutoka analijua akiona watu wamevaa hijabu. Akishaona watu wamevaa hijabu anajua hapa sasa watu wanatoka. Kwa hiyo hata kama nkulia anaanza kulia hapo, naona yeye anataka kutoka. Na hawezi kulia, anakimbilia nje, anarudi ndani kwanza na yeye akatafute hijabu ili aweze kutoka. Anajua bila hijabu mimi siwezi kutoka. Huyu ndiye ambaye tunataka, yani hali ya watoto tunataka iwe hivi, kwamba ajue kwamba bila kuwa na hijabu hawezi kutoka. Sasa hili wanaweza kulifanya kina mama, wanaweza kulifanya kina baba kwa kushirikiana majumbani kwa umri huu ambao tunauzungumzia. Hiki ni kipengele ambacho tuliona ni muhimu sana kina mama tuwakumbushe kwa ajili ya kulisimamia hili. Sasa tuje katika swala la zile sifa za hijabu, hijabu ambayo ni ya kisheria kama mada ilivyozungumza. Hijabu, ndugu zangu, ina mambo yasiyopungua matano, wengine wanafikisha mpaka 6. Mambo ya lazima ya hijabu ya mwanamke inavyotakiwa kuwa ili iwe hijabu iliyofikia ile daraja ya 100%. Sababu nazo zina ngazi. Mwanamke anaweza akavaa hijabu, akahesabiwa amevaa hijabu, lakini haikufikia ile level ya asilimia ile 100%. Lakini anaitwa amejistiri, na tunapongeza na tunasema kwamba hiyo ni hatua ya kwenda mbele. Sifa ya kwanza kabisa ya hijabu inatakiwa iwe, Waarabu wanasema fadfad, yani iwe pana, isiwe ya kubana mwili. Kwa sababu mwanamke anatakiwa maumbile yake yasionekane. Kwa sababu leo biashara kubwa sasa hivi ni ya kuonyesha maumbile huko barabarani. Ndio biashara ya wanawake wasiokuwa wa Kiislamu au Waislamu wasiojitambua, kwamba lazima mtu aonekane kwamba maumbile yake yamekaaje ndiyo kuwavutia watu. Kuna hayo maumbile yana majina yake, mimi hata siyajui. Kwa hiyo ili hijabu iwe ya kisheria, sifa ya kwanza kabisa iwe pana, isiwe inabana mwili kiasi cha kuonyesha yale maumbile ya mwanamke yalivyokaa. Sifa ya pili, hijabu isiwe nyepesi sana kiasi cha kuwa inaweza ikawa pana, lakini kwa sababu ni nyepesi sana, kitambaa kiko laini sana, bado kinarudi vile vile kinaubana mwili na na kuufanya mwili uonekane yale maumbile yake. Lakini pia sifa hii ya ulaini unazungumziwa pia ulaini wa kitambaa kilichotumika katika hijabu, kiasi ambacho kitambaa ambacho kinaonyesha nguo zilizoko nyuma yake, kwa maana nguo zilizoko ndani. Kwa hiyo hijabu isiwe inaonyesha vitu vilivyoko ndani, ili iwe hijabu ya kisheria, kwa sababu kitu chochote kile ambacho kinawekwa ndani katika maisha yetu haya ya kawaida, katika masuala ya mavazi na mapambo na nini, chochote ambacho kinawekwa ndani maana yake ni kitu ambacho kinaweza kuleta fitina. Fitina kwa maana ya mvuto kwa watu wengine, hicho hakitakiwi kuonekana. Kwa hiyo hijabu inayovaliwa iwe ina uwezo wa kustiri vitu vilivyo ndani. Katika sifa za hijabu, hijabu inatakiwa isifanane vile ilivyo, isifanane na mavazi ya wanaume. Hijabu isifanane na mavazi ya wanaume. Swala la kufanana mavazi ya wanaume na wanawake, hii inategemeana na mazingira na ada na desturi za watu katika eneo husika. Kuna baadhi ya maeneo nguo za wanaume ukizileta kwetu huku zinafanana na nguo za wanawake, au uvaaji wa wanaume unafanana na uvaaji wa wanawake. Lakini kule kwao uvaaji wa wanaume huo huo ambao kwetu unaweza ukafananishwa na wanawake, kwao haufananishwi na wanawake. Kwa swala la mavazi kufanana na mavazi ya wanawake kufanana na mavazi ya wanaume inategemeana na sehemu, mazingira yao na ada na desturi zao. Sasa katika mazingira yetu na ada zetu na desturi zetu, mavazi ya mwanamke yasifanane hata mara moja na mavazi ya wanaume. Sisi tunajua mavazi ya wanaume kwetu yalivyo. Leo hii kuna hijabu ambazo tunaziona mwezi wa Ramadhani hizo. Fika mwezi wa Ramadhani zinaenea sana. Na hata sasa hivi ukipita ukitembea barabarani, yani kuna kitu kinaonekana kama vile kuna kamwamko fulani kanataka kuja, lakini nafikiri kuna mazingira fulani au kuna hali fulani inazuia. Kuna baadhi ya wasichana leo hii hawakubali kutoka kama kina mama alivyofunga, na pini yake amefunga hivi, lakini kavaa fulana na jeans. Amevaa fulana yake na jinzi lake na huku juu na kaushungi kazuri kabisa. Yaani kama amekaa hivi, ukimwona kwenye kichwa hapo utasema mashallah, yule dada kavaa hijabu yake vizuri kabisa. Lakini akisimama ndio utashangaa. Sasa hijabu za namna hii ni hijabu ambazo zinafanana na yani hili ni vazi linafanana na vazi la mwanamume, haliwezi kuitwa hijabu. Lakini kuna hali fulani kwamba mama huyu kavaa jinzi na fulana kweli, kavaa jinzi lake ndani na fulana, lakini juu kapiga abaya lake kubwa kabisa mpaka chini. Je, huyu anafanana na mwanamume? Ha? Huyu hafanani na mwanamume. Kwa hiyo vilivyoko ndani muhimu visionekane. Piga jinzi lako utajua mwenyewe. Kama mumeo kununulia jinzi, vaa jinzi, lakini juu ya jinzi unaweka nini? Sasa isiwe juu ya jinzi kumevaliwa abaya huku mbele halina vifungo. Mtu akitembea mara lime jinzi ile pale inaonekana na fulana, hiyo inakuwa bado si hijabu. Lakini jinzi analiona mumeo huko nyumbani, ukitoka barabarani umepiga abaya lako linakwenda mpaka chini na soksi zako unatembea, hiyo ni hijabu. Kuna vitu vya ndani viko vingi, kila mmoja mwenyewe anavaa mwenyewe anavyoweza, lakini visionekane. Kwa hiyo swala la kufanana mavazi ya mwanamume na mwanamke, wanawake angalieni desturi zetu jinsi zilivyo, mavazi ya wanaume yakoje, mavazi yako wewe hayatakiwi kufanana na mavazi ya wanaume. Kuna wanawake wengine wanavaa kanzu hizi tunazovaa sisi, alafu amepiga ushungi wake. Hii ni hijabu? Hii si hijabu. Anaweza akavaa kanzu ikawa fadfad, ikawa kubwa, pana, haionyeshi vitu vya ndani, lakini kanzu kabisa ya darzi na ushungi inapoteza sifa kwamba hii inafanana na vazi la wanaume, kwa hiyo haiwezi kuwa hijabu. Lakini pia hijabu isifanane na vazi la wanawake waovu. Kuna wanawake ambao kwenye jamii wanajulikana kwamba ni wanawake waovu, na wanakuwa na alama zao, wana mavazi yao, wana aina yao ya uvaaji. Kila jamii inajitegemea vile vile. Ukishaona katika jamii yako kuna uvaaji fulani, uvaaji huu unajulikana ni wa watu waovu katika jamii ile, hayo mavazi usije ukayavaa hata kama yana baadhi ya sifa za hijabu ya kisheria. Lakini maadamu imeshakuwa ni alama kwa watu fulani waovu, basi mwanamke wa Kiislamu ambaye haupo katika sifa hiyo huruhusiwi kuyavaa mavazi hayo. Sifa ya mwisho hii ni ngumu sana kuipata kwa sasa hivi katika jamii zetu au kuitambua. Vazi la hijabu lisiwe ni vazi la shuhra, vazi la maajabu kwenye jamii, kwamba kuna mavazi katika jamii fulani hayajulikani kabisa. Yani mtu mwanamke akiyavaa watu wote itakuwa barabarani, kila watu mwangalieni, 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 yani unaangaliwa kila unapopita. Vazi la namna hii vile vile mwanamke huruhusiwi kulivaa kama hijabu. Sasa sijui kama kwetu tulipo sasa hivi kuna vazi ambalo halijulikani kweli, ukilivaa inakuwa kioja, na lugha nzuri hasa ni hiyo vazi la kioja. Kwa wanaume nafikiri hapo kuna mavazi kwa wanaume sasa hivi ukilivaa hapo barabarani kila mtu atakuangalia. Na bahati nzuri sifa hii inaingia kwa wanaume na wanawake. Mwanamke hatakiwi kuvaa vazi la kioja, wala mwanamume pia haruhusiwi kuvaa vazi la kioja. Katika sifa hii ya juu tuliosema kwamba mtu mwanamke asivae vazi ambalo linafanana na vazi la wanawake waovu, kuna vitu vingine ambavyo havihesabiwi ni katika hijabu, lakini vinahesabiwa ni katika mapambo ya wanawake. Hii sifa nayo vile vile wanawake lazima waiangalie. Mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuvaa pambo ambalo ni maalumu, linajulikana kwamba hili ni la watu wenye sifa hii mbaya. Labda pambo lenyewe liwe lina uvaaji tofauti tofauti, kwa maana wanaovaa hivi sio wa sifa mbaya, wanaovaa hivi ndio wa sifa mbaya. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukikwepa ni kukwepa uvaaji ule wa sifa mbaya. Vaa ule uvaaji ambao si wa sifa mbaya. Na moja katika vitu ambavyo vitawasaidia kina mama kujitoa katika yote haya ni kutoonyesha mapambo yao. Wanawake wa Kiislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika moja ya mambo waliokatazwa katika swala zima la kujistiri, walikatazwa wakitembea wasipige miguu yao chini. Kwa maana leo hii ni haramu mwanamke wa Kiislamu kutembea akapiga miguu yake chini. Waliambiwa wasipige miguu yao chini kwa sababu wanawake wa wakati ule kulikuwa na mapambo yanavaliwa kwenye miguu. Wanapopiga miguu chini, sauti za yale mapambo zinasikika. Angalia Uislamu unavyojaribu kumstiri mwanamke, yani usije akafuatwa na watu ambao hawana tabia njema. Kuna watu wakishasikia tu hizo sauti washajua kwamba yule kavaa kitu fulani. Unaanza kutibua hisia za watu ambazo watu ni wagonjwa wa hivyo vitu, kwamba kumbe yule mwanamke kavaa kitu hicho.
Tayari. Kwa hiyo Uislamu ukamwambia kwamba wasipige miguu yao chini, wasije hiyo sauti zikasikika, wakawashughulisha watu na wao wakakosewa adabu. Sasa hivi leo kuna mapambo kina mama wanavaa, na hayo mapambo yana tafsiri chungu nzima kwenye jamii zetu, tafsiri nzuri na mbaya. Mwanamke wa Kiislamu, jitahidi kama utavaa pambo hilo, basi lifiche, waone wale wanaohusika kuliona, kwa sababu unaweza ukakosewa adabu kwa sababu ya tafsiri mbovu walizokuwa nazo watu kwa barabarani, wakakuhisi na wewe ni katika hao. Kwa hiyo hicho kinaingia kipengele hicho katika kipengele cha hijabu, kinaingia katika mapambo haya. Katika vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie sasa hivi, ndio maana nimesema kwamba kuzungumza tu hizi sifa zilizoelezwa kisheria haitakuwa na faida kubwa. Tuangalie jamii yetu. Kina mama leo katika swala la vita hivi vya hijabu, kuna watu wanaitwa wasanii. Samahani kama kuna mmoja wapo hapa, sikusudii kwa nini. Wasanii wanaisoma sana jamii, kwa sababu wao wenzetu huo usanii ni shughuli yao, ni biashara, ni kazi yao, wamejiajiri wanavyosema, na ajira yao wanaowapa mishahara ni sisi. Kwa hiyo wanatusoma sisi tunataka nini ili waweze kutengeneza bidhaa itakayotufaa ili tuweze kununua. Leo kuna kitu kinaitwa filamu za Kiislamu. Filamu za Kiislamu. Hizi filamu ukiziangalia, wasanii wameangalia, wamejua kwamba kuna kina mama na kina baba ambao wanapenda dini yao au wanapenda dini zao, kwa sababu na za upande mwingine pia zipo. Wanapenda dini zao, wanapenda kuishi kwa mujibu wa mafundisho ya dini zao. Wakaona kwamba kuna baadhi ya vitu wanavyovitengeneza hawa wasanii havipati soko kwa hawa watu. Wakaona watengeneze vitu ambavyo vitakuwa na soko kwa watoto, wanatanua soko lao la biashara. Kwa hiyo ndio kunaitwa kuna filamu za kidini sasa hivi. Kuna filamu inaitwa Nguvu za Imani. Kuna filamu leo inaitwa Nguvu ya Imani sijui. Kuna filamu ilitoka inaitwa sijui Ukewenza sijui kufanyaje. Kuna filamu zimetoka nyingi nyingi tu. Ndani mle kuna watu wanasoma aya, mara utakuta kuna mwalimu wa madrasa yuko madrasa anasomesha ndani ya filamu hiyo. Kuna msanii mmoja nilimsikia siku moja anajisifu, alitengeneza filamu inaitwa Tauba. Anasema filamu yangu inaangaliwa mpaka misikitini. Lakini sasa akina mama tukiviangalia hivi vitu sasa, hivi vitu ni vibaya kuliko zile filamu nyingine, kuliko zile mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu zimepewa jina la Kiislamu. Kwa hiyo Waislamu, wakina mama wa Kiislamu wanakaa sebuleni na waume zao na watoto wao wa kike, wanaangalia filamu zile. Halafu kuna huyo anaitwa msanii ambaye anaact hiyo filamu, amevaa inayoitwa hijabu. Sasa hebu kina mama, nafikiri kwa vyovyote mmeshaziona hizo filamu. Zile hijabu zinazovaliwa kwenye zile sinema ndio hizi hijabu mlizovaa nyinyi. Sasa mtoto wako wa kike anakuona unaangalia filamu inayoitwa Kiislamu, ndani pale kuna huyo anaitwa nani, sio anaitwa nini yule, yule anayehusika, mhusika mkuu wa filamu anaitwaje? Mimi hata simjui. Yule mhusika mkuu wa filamu ambaye mara nyingi ndo anakuwa kiigizo kwa watoto wetu.
Main character. Main character.
Striker, eh?
Main character.
Men?
Character.
Haya. Sterling, hilo ndio jina lilozoeleka ambalo mimi nalijua. Huyo Sterling huyo ambaye mara nyingi ndo anakuwa kiigizo, anakuwa ana mavazi yake ambayo amevaa, hiyo inayoitwa hijabu. Sasa kwa sababu yeye mwenyewe anaitwa mwanamke wa Kiislamu pale, Anaekti kama Muislamu, na wakati mwingine hata sio Muislamu, lakini anaekti kama Muislamu, amevaa mavazi yanaitwa Kiislamu. Subhanallah. Yani sasa fikiria huyu binti wa Kiislamu unaangalia naye mwanao hiyo filamu, atatokaje? Atatokaje na mafundisho gani na filamu ile? Maana yake ni kwamba kina mama tujue sisi Waislamu, hasa mama zetu, kwamba kuna vita vya kuhakikisha kwamba mwanamke wa Kiislamu iko siku hawatovaa hijabu hizi. Yaani hizi hijabu hizi wanaita hijabu za kizamani ziishe, zije hizo modern sasa. Sasa haziwezi kuletwa tu ghafla. Zinaletwa taratibu taratibu kwa vitu tunavyovipenda, kupitia filamu, kupitia wale wanaitwaje wale wabunifu wa mavazi. Wako watu sasa hivi ni wabunifu wa mavazi, wanaitwa wabunifu wa Kiislamu, na wanakuwa na maonyesho yao ya mavazi ya hijabu. Kuna maonyesho ya mavazi ya hijabu. Sasa hiyo hijabu muangalie kwanza huyo ambaye ndiye mbunifu hivyo alivyovaa, na anakuambia mimi na nimejifunza muda mrefu kufanya vitu hivi, na nikaona kwamba kuna haja ya kuleta fashion, hijabu fashion, ili kina mama nao wa Kiislamu wanaopenda kuvaa hijabu wasiachwe nyuma na fashion, na wao kuwe kuna fashion ambayo inaendana na hijabu. Haya ni mawazo mazuri sana, ni mawazo mazuri, lakini utekelezwaji wake ukoje? Na je, una faida gani? Una athari gani na hijabu ya mwanamke ya Kiislamu huko mbele tunakokwenda? Sasa hivi vita lazima tupambane navyo sisi kwa staili ambayo inafaa, ambayo inaendana na wakati wetu. Ima hawa kina dada hawa, kwa sababu kuna wengine ukiwaangalia ni watu ambao kweli ukimwangalia ni mtu ana imani yake vizuri kabisa. Yaani ni mwanamke ambaye anatamani afikie katika hali ya kujitambua, lakini nafikiri kwa kukosa muongozo sahihi anahangaika, anataka kuwatoa kweli mabinti wa Kiislamu kuvaa vile vinavyoitwa vichupi, waje wavae vazi la heshima, lakini ukija ukiliangalia sio vazi la heshima kama vile inavyotakiwa. Kwa nini kafanya hivi? Yeye ana nia mbaya? Hapana, wakati mwingine huyu mwanamke hana nia mbaya, nia yake kweli ni kutaka kuwastiri wanawake wa Kiislamu, lakini hajui. Kwa hiyo ndio hapa sasa inakuja nafasi ya kina mama wa Kiislamu kukaa na hawa kina dada ambao wanajishughulisha na hizi fashion, kuwaelekeza fashion ya Kiislamu inatakiwa kuwaje, na wala si sahihi kwamba fashion ya Kiislamu inatakiwa lazima watu wavae nguo nyeusi. Hakuna hiyo sheria kwamba hijabu mwanamke lazima iwe nyeusi, hakuna. Rangi yoyote inaweza ikawa hijabu. Lakini nimesema hiki kitu kimenikumbusha jambo ambalo nimelisahau katika zile sifa za hijabu. Moja katika sifa za hijabu anasema yenyewe ile hijabu kama hijabu isiwe yenyewe ni pambo hiyo yenyewe. Mapambo yanatakiwa kuwa ndani, mapambo yafichwe na hijabu, yakifika sehemu husika yawekwe wazi. Sasa isiwe ile hijabu yenyewe ambayo iko nje inaonekana yenyewe ni mapambo. Na nguo za mapambo kina mama mnazijua. Kwa sababu sasa hivi kuja unaweza ukaja ukasema hii ni pambo, kumbe ishapitwa na wakati, sio pambo tena. Lakini kuna mapambo, kuna nguo mwanamke mwenyewe ukiivaa unajua hapa mimi nimejipamba, ambaye babi Sheghela akiniona hapa lazima ata nini. Hiyo haitakiwi kuonekana, haitakiwi kuwa juu. Inatakiwa hiyo iwe ndani. Labda ikiwa mahala husika ndio inatakiwa iwe ndani, iwe nje ikiwa mahala husika. Kwa hiyo hizi fashion, narudi kwenye kipengele chetu, fashion hizi zinatakiwa zirekebishwe. Kama ni hao wasanii basi kweli wa Kiislamu ambao wana nia kweli ya kutengeneza filamu za Kiislamu, na tuwaweke chini. Hivi ndio vita. Vita sio kuwa kejeli na kuwasema. Havitaondoa, wao wataendelea kufanya kwa sababu wao wanaona ndio sahihi. Na wao wana malengo mawili. Lengo la kwanza ni biashara. Lengo la pili ni wao kama Waislamu wanajihisi kwamba wanataka kutoa mchango katika Uislamu wao. Sasa tuwaeke chini, tuwaelekeze, tuwaambie jamani, hicho mnachokifanya lengo ni sahihi, lakini kitu chenyewe si sahihi. Ili kiwe sahihi Ufanye 1, 2, 3. Ili wewe mwanamke wa Kiislamu unajihusisha na fashion za kina mama, ili fashion yako iwe ya Kiislamu unatakiwa ufanye 1, 2, 3. Haya kina mama ndio ambayo tunatakiwa sasa hivi sote kwa pamoja, mama zetu na sisi tushirikiane kuyafanya ili kuirekebisha hijabu ya Kiislamu iwe hijabu ya kisheria ambayo itaendana na zile sifa ambazo zimetajwa katika mafundisho ya dini yetu. Mimi naomba nisiende mbali kwa sababu Sheikh ameshaanza kuniandikia vikaratasi. Hizi dakika 6 ananiambia zimebaki, niziongeze katika upande wa maswali na majibu. Nataraji kwamba niliyoyasema yanaweza kawa yamechangia kiasi kitu fulani katika kurekebisha hali tuliyokuwa nayo ya wale dada zetu na mama zetu ambao bado hawajafikia ile daraja ya kuvaa hijabu ya kisheria. Lakini leo jambo zito sana ambalo nataka kulisisitiza, tujitahidi sana kukaa nafasi ya kuelimisha watu, kuwaelimisha wenzetu ambao wanakosea, na sio kuwakejeli na kuwavuruga na kuwaonyesha kwamba hawafai. Hapana, tutawapoteza zaidi. Tunatakiwa tuwaelimishe, tuwaelekeze, na hili ndio jambo ambalo Muislamu anatakiwa kulifanya. Na usimcheki, usimcheki wala usimsengenye Muislamu mwenzako ambaye hajakaa sawa sawa. Hili ni kosa kubwa mno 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 katika makosa tunayofanya. Hakuna anayejua ataishia vipi. Hakuna anayejua ataishia vipi. Haya maisha tunakwenda, maisha yanabadilika hatua baada ya hatua. Leo unaweza ukajikuta huko msikitini, kesho ukawa wewe ndio kituko huko mtaani. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa anatufundisha dua yeye mwenyewe akiisoma, sema ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. E Mwenyezi Mungu ambaye ni sifa yako kuzigeuza geuza nyoyo za watu, zithibitishe nyoyo zetu katika taa yako, zithibitishe nyoyo zetu katika imani ya Kiislamu. Kwa hiyo tunachoruhusiwa na kinachosisitizwa Waislamu ni kuamrishana mema na kukatazana maovu, sio kusemana, kufanyiana kejeli, kukebehiana. Hili haliruhusiwi katika dini yetu, na hili halitawafanya wale wanaokosea wajirekebishe.